Unatamani nani kwa haraka haraka? Usema huyu tunamtaka huyu.
Aha, wa kwanza Manzoki, wa pili Miquissone. Yes.
Wa kwanza Manzoki, wa pili Miquissone. Lakini tumzungumzie mchezaji ambaye anatajwa sana ambaye kwa sasa hivi yuko kwenye ligi yetu pale Geita Gold. Saido anahusishwa sana kujiunga na Simba dirisha dogo. Kwa Saido unaona kuna kitu ataenda kukiongeza Simba?
Tuseme inshallah kwa sababu Saido ni mchezaji mzuri toka alipokuwa huko kwenye klabu yake ya nyumbani mpaka alivyokanyaga ardhi ya Tanzania. Saido ni mchezaji ambao Watanzania wengi wanatamani kuona kwamba akikanyaga ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tuliona kiwango chake alichocheza upande wa pili, tunaona yani kiwango chake kile kile bado anacho upande wa pili pia kwa Geita Gold. Ni mchezaji ambao anajituma, ana morali, anacheza vizuri, yani ni anaitumikia timu kutoka ndani ya moyo wake na mpaka mnafurahia. Kwa hiyo mimi na imani na Saido kwa sababu ni mchezaji ambao anatajwa sana kwenye klabu yetu na atakuja Simba Sports Club na dirisha dogo ili lazima wamsajili Saido na ataingia ndani ya klabu.
Unahisi Saido kuna kitu ataenda kukiongeza Simba?
Yes, kikubwa sana na ni mchango mkubwa sana, na nadhani sio kuongeza tu mchango, hata kuhamasisha wachezaji wengi ambao tumeshazoea wanakaa bench. Ataenda kuwapa nguvu na morali ya kuisupport timu na wao watajituma kupitia Saido, kwa sababu unajua sisi tushazoea wachezaji wengi ambao wanakuta wamekaa benchi, wakishamuona mchezaji wa kigeni kaingia ndani ya timu, lazima aonyeshe na yeye ufundi wake ili mradi waonyeshe ule upinzani wa mpira, kwa sababu wote ni wanaitumikia timu na wote wamekuja kwa sababu ya kucheza mpira, na ndio maana tunawasajili, ndio maana tunawakaribisha ndani ya timu yetu ili wajitume, waonyeshe morali na mchango wao uonekane ndani ya timu na kwa mashabiki pia. Yes.
Hautishwi kwa sababu mtani wako alitoka kumwacha msimu uliopita, mtani wako alimuona kama nafasi hana katika kikosi cha Yanga akamwacha. Hautishwi na kuona kama labda umri, uwezo wake wa kisoka umepungua kutokana na kutumika katika mchezo wa mpira wa miguu kwa muda mrefu?
Pesa, mimi nasema pesa ndo kila kitu. Pesa ndo sabuni ya roho. Yanga waliongea maneno mengi sana, walisingizia vitu vingi sana kwamba Saido kafanya hili kafanya lile, lakini mimi naweza nikakupa siri moja. Yanga hawana pesa, walikosa pesa ya kumwongezea mkataba Saido ya kukaa naye ndani ya klabu. Ni mchezaji wao wenyewe mpaka sasa hivi wanamtamani Saido arudi ndani ya klabu, lakini walishindwa kiwango cha kumlipa pesa ambao walikuwa wanahitaji yeye kama yeye kubakia kwenye timu yao. Na ndio maana alivyoona mambo yamekuwa magumu ikabidi aondoke. Lakini skendo zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao. Lakini sisi ambao tunafuatilia soka na tunajua maana mpira ni nini, hatulitambua ni mambo gani ambayo yanaendelea, na ndio maana sisi wana Simba tulibaki tunashangaa tukasema hii inabidi kama hiyo kama TV tunaiangalia tu mwisho wao itakuwaje. Yes.
Kwa mnatamani huduma ya Saido?
Saido tunamkaribisha na tunatamani sana ingie ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye hatatuongezea vitu vingi sana, atatupa hamasa sana nyingi wachezaji na mashabiki, atatufurahisha sana sisi kwa kiwango chake, ambaye kwa sababu Saido ukiangalia mpaka sasa hivi kule aliko anaongoza mchezo vizuri na ni mchezaji ambaye ana spidi ya aina yake, na ni mchezaji ambaye mpaka hata Geita Gold wenyewe wanatamani wangekuwa na pesa ambazo Saido anaweza kazitamani kupewa, wangempatia ili abaki ndani ya klabu yao. Lakini mchezaji lazima angalie nafasi nyingine pembeni. Lazima atakuja tu Simba Sports Club kwa sababu sisi ndo matajiri wa leo na matajiri wa pesa pia. Yes.
Dereva moja kati ya timu ambazo zilifanya usajili wa Beiche, walikuwa wanafinya budget, wanakuambia hawataki kutoa bajeti kubwa kwenye usajili, lakini pia kwa sasa hivi wamekuwa pia wanachukua wachezaji wa bei rahisi ni Simba Sports. Na ndio maana pia mpaka sasa hivi lawama zimekuwa nyingi sana kutokana na usajili wa dirisha kubwa ambao Simba waliufanya, kwamba kuna waliminya bajeti, kuna wachezaji ambao walikuwa wanawatakiwa wakawakosa kutokana na wanakuambia ubahili ambao ulikuwepo kwa viongozi. Kama mtu kama Manzoki alikoswa kutokana na fedha ambayo itakiwa iongezwe tu kule mradi aje, lakini pia akakosekana mchezaji kama Aziz Ki ambaye alitakiwa aje Simba, lakini Yanga akapanda dau refu pale akamchukua Aziz Ki. Lakini mchezaji kama Victor Adebayo Berkane alimzidi karata Simba Sports. Watu wanakuambia wachezaji hao walikoswa na Simba kutokana na ubahili ambao ulikuwepo kwenye viongozi wa Simba, na ndio maana wakasajiliwa wachezaji wakina Nasoro Kapama, wakina Habibu Kyombo, wachezaji ambao mpaka sasa hivi hawakuonyesha wana kitu gani katika kikosi cha Simba. Hii unaizungumziaje? Na ndio maana sasa hivi pia wanakuambia kwamba badala ya kwenda kuchukua watu wa maana wanarudi hapa hapa kumchukua Saido ambaye Yanga amemwacha. Hii wana Simba, Vivian, comment hizo baadhi ya mashabiki wa Simba wanalaumu hivyo.
Ikumbukwe Saido sio Mtanzania. Saido sio Mtanzania, Saido ni mchezaji ambaye ametoka nje. Saido huyo huyo ni mchezaji ambaye anatumia gharama nyingi sana kusajiliwa ndani ya klabu.
Tukija kwa Manzoki. Manzoki tetesi zote nadhani na kila mtu alijua kwa nini Manzoki hakuja Simba Sports Club. Sio kwa sababu eti Simba Sports Club ilikuwa haina pesa ya kumsajili. Manzoki ilikuwa tumebaki kidogo sana kumtangaza kwenye dirisha kubwa. Lakini upande wa pili wenzetu ndio washazoea kutuharibia shughuli zetu kila kukicha. Wao wanakaga kusubiri kwamba waone Simba Sports Club wanamtaka mchezaji gani, na wao ndio waingize mkono hapo hapo. Na utaona mfano mdogo sasa hivi kwenye dirisha dogo tunachokifanya, kwa sababu tunawajua nia yao ni nini, na ndio maana sasa hivi wanaisikia tu ile mvua ya moto kwenye mitandao inatembea tu, hawaelewi yani, kwa sababu hawajapata uhakika kwamba Simba Sports Club itamchukua mchezaji gani. Lakini hizo kusema kwamba Simba Sports Club ilikosa pesa ya kumsajili Manzoki, ilikosa pesa, haina pesa ya kumchukua Saido, sio kweli. Ni maneno ambayo mtu yoyote anaweza kuyaongea kwa wakati wake na anavyojisikia. Kwa Simba Sports Club mimi na sijaona kwamba eti Simba yangu haina pesa. Msimu ule wa vibakuli ulishaisha. Msimu ule wa kuchangishana ulishaisha na ushapotea. Kwa hiyo Simba Sports Club ina pesa ya kumsajili mchezaji wa aina yoyote ambao sisi tunamhitaji. Yaani atoke kokote. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi ambao kiongozi wetu walishaongea kwa nyuma kwamba semeni mnamtaka nani atakuja ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wangekuwa wamekosa hizo pesa ambazo watu wanaongea sasa hivi kwamba Simba Sports Club haina pesa ya kumsajili mchezaji huyu, kumchukua mchezaji yule, wangesema kwamba sisi hatuna pesa hizo, au tungechangishwa vibakuli vyetu vya nyuma kwamba tulishazoea. Lakini zama hizo zimeshapita, na hayo ni maneno tu ya kwenye mitandao. Alafu mimi sitishwagi na maneno kama hayo, kwa sababu ni maneno tu, mtu akijisikia akilala akiamka anajisikia niandike nini leo, ni comment nini leo, ni maneno tu ambayo wanayo. Yes.
Mtani wenu alimuacha?
Hakumwacha kirahisi na kutaka kumwacha. Ni kwa sababu wao ndo walikosa pesa, ikabidi wamwache, lakini wangekuwa na pesa mpaka leo wangekuwa naye Saido.
Bwana, tuje hapa. Moja kati ya kitu ambacho pia kinaelezwa sana ni beki Inonga Baka pamoja na Clatous Chota Chama. Hawa ni wachezaji ambao ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini sasa hivi inaelezwa mikataba yao inakwenda mwisho. Na Simba kama inavyoelezwa hali ya kiuchumi, yapo maneno ambayo yanasemekana pengine wachezaji hao wakaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Wachezaji hao ambao ni muhimu, na taarifa hizi kwa upande wako Vivian, unaweza kuzungumziaje? Na kuna kipi ambacho unaweza kukiongea kwa viongozi kuhusiana na wachezaji hao, lakini pia na wana Simba wenzako?
Ikumbuke kwamba mpira ni biashara. Na wachezaji unavyomchukua mchezaji kumsajili kuingia kwenye timu yako pia na malengo ya kwenda sehemu nyingine. Lakini malengo hayo ambayo wachezaji wengi wanatamani kwamba naenda timu hii nikachezee timu hii kwa muda fulani nitoke niende kwenye timu hii, sio kwa Chama. Chama malengo yake makubwa ni kuitumikia Simba Sports Club na mpaka mwisho. Anakwambia nilitamani nichezee Simba hii mpaka mwisho kustaafu mpira. Lakini kama kitatokea chochote huko mbele, yani sio sasa, kwa huko mbele ndo anaweza akachukua maamuzi mengine, kubadilisha maamuzi mengine. Lakini kwa sasa hivi ukimchukulia mchezaji kama Chama kuondoka ndani ya Simba sio kweli. Chama atabaki kuitumikia Simba Sports Club na atabaki kuwa support wachezaji wenzie na kuisupport timu pia na mashabiki. Tukija kwa Inonga, Inonga ni mchezaji ambao pia kweli anawindwa na tumeshaona tetesi zote ambazo zinamtaka Inonga sana, na wameweka dau kubwa kuzidi hata la Chama. Wanamtaka Inonga, lakini sidhani kama Inonga anaweza kwenda Yanga kwa sababu kwanza hana mapenzi na Yanga hata siku moja. Hata ukiangalia kwenye timu tukikutana Yanga na Simba, unamuona kabisa Inonga haitamani Yanga hata siku moja. Yaani ni anaichukia kutoka ndani ya moyo wake kwamba hata kaa kanyage kuichezea Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambao hata kama wakiweka dau lipi, yani hawawezi kumchukua. Yes.
Kwa nini Yanga hawezi kumchukua? Mpira ni fedha bwana.
Mpira ni pesa, lakini Yanga hawana pesa hizo za kumchukua Inonga. Hawana pesa. Na labda msimu mmoja tu, labda kama wakimsajili misimu mitatu wanaweza wakajibarabara pesa zao za akiba wakatoa wakampa msimu mmoja, lakini misimu mingine wakashindwa kumpa, ndo yale yale tunakuja kusikia kwamba kuna wachezaji wameondoka ndani ya klabu wanadai pesa zao. Yes, hawana pesa za kumlipa.
Inaelezwa Simba hali ya ukata ipo sasa hivi na Yanga sasa hivi inaelezwa iko vizuri. Kwa nini washindwe kuwachukua wachezaji hao na wakati kwa Aziz Ki waliwapiga bao?
Sijaona pesa ambazo Yanga wanazosema wanazo. Na mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja, kama Yanga wana hizo pesa ambazo wanajitamba wao kwamba wanaweza kusajili mchezaji yoyote wanaomtaka kutoka kwenye timu yoyote, dirisha dogo ile hapa litaongea na sisi wenyewe tutakuwa mashahidi wa kuangalia kwamba Yanga walisema kitu fulani, dirisha dogo atamchukua huyu, atamchukua huyu. Mimi Vicky Simba niko hapa na pale Taifa ni kwangu kama nyumbani kwangu, nalala pale na mkia pale. Tutahakikisha pale pale dirisha dogo kwamba Yanga wamesajili mchezaji gani wa kuigwa na Yanga amechukua mchezaji gani ambao utakuwa ni tishio. Hapana, yani wachezaji ambao watasajiliwa tishio na wachezaji ambao watatoa pumzi ile ya moto itawaka itaonekana ni Simba Sports Club peke yao ndo watasajili wachezaji, sio Yanga.
Ni Simba Sports Club peke yao ndio watasajili hao wachezaji. Majina ya Luis Miquissone pamoja na Manzoki na Victor Adebayo yamekuwa ni majina ambayo yana make headline sana kwenye kipindi hichi cha usajili, kujumuishwa pengine dirisha dogo katika kikosi cha Simba kwenda kuisaidia katika michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ipo vipi na wana Simba, taarifa hizi mnazipokea vipi?
Tumezipokea kwa shangwe tena, tukiangalia ni msimu wa sikukuu hapa. Tunakula pilau letu linashuka kabisa na ukishushia na ile Pepsi ya baridi. Mambo ni moto moto kwa sababu Manzoki sio tetesi tu. Yaani Manzoki tayari ni mchezaji wa Simba Sports Club na tayari bado kabakishwa kutangazwa tu, wana Simba tuthibitishe kwamba ni mchezaji ambao ni mali yetu. Manzoki ukiangalia mwenyewe licha tu ya hizo tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao, ukimwangalia Manzoki ni mchezaji ambao anatamani sana kuichezea Simba. Na natamani pia mimi mwenyewe kama Viki Simba kuja kumuona Manzoki amesajiliwa ndani ya timu yangu na kumuona kwa mara ya kwanza anacheza na timu fulani, na ninatamani na ninaomba kwamba timu ya kwanza kuja kucheza Manzoki ije wale watani, ili tuwaonyeshe kwamba tuvunje ile miko yao kwamba washasema Simba haiwezi kuifunga Yanga. Lakini ukiangalia Simba hiyo hiyo ambao wanasema kwamba Simba haiwezi kuifunga Yanga, tukija sisi kama sisi, ukiangalia mara nyingi timu ambayo yani mechi ambayo tunakutana nao wao labda ni utaangalia ngao ya jamii, yes, ndio unakuta mara nyingi sana kwa ni ngumu, lakini ukija kwenye ligi mara nyingi wakati tunawatandika na tunatoa sare. Yes. Kwa Manzoki namtarajia na nimeshampokea tayari kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko hai kwa wanasimba wote. Kikubwa tu tunasubiri peji yetu pale juu isome vizuri, tumhakikishe kuwa ni mali yetu. Yes.
Mtani anakuambia nyie mnaweza mkamleta mkashangaa anatambulisha upande wa pili.
Haiwezekani. Hizo ni ndoto. Wao washazoea kutangaza wachezaji wao saa 10 za usiku, saa 9, wanaogopa. Yaani sisi tushaona ni washamba. Sisi tunamtangaza saa 7 mchana, ndo desturi yetu wana Simba. Ikifika saa 7 mchana kamili tunamtangaza mchezaji wetu kwamba ni mali ya Simba Sports. Sisi hatukubali kwamba giza usiku wa manane watu wamelala wanakuja kushtukia asubuhi eti kuna mchezaji alisajiliwa saa 9 za usiku. Mnamwogopa nani? Sisi tunajiamini. Ukimwona mchezaji ambaye anasajiliwa usiku wa manane ni tayari umeshakaa naye chini, bwana, sisi pesa tulionao ni hii hapa, chukua kidogo. Lakini sisi ambao tunajiamini tunaweka mambo hadharani mchana kweupe kabisa, mchezaji anatangazwa na anaingia ndani ya timu.
Luis Miquissone?
Miquissone nimemiss sana, na nitafurahi sana kurudi tena kwa mara ya pili, na najua atakuja tena kuisupport timu yetu na kuendeleza kile alichokiacha.
Inaelezwa mshahara ni mrefu sana ambao anautaka na dau ni refu sana la kumrudisha Msimbazi.
Ikumbukwe Miquissone huyo huyo sisi ndo tulioruhusu aende. Sio kama tuliruhusu aende kwa sababu tulikuwa hatuna pesa ya kumsajili. Hapana, pesa ya kubaki naye tulikuwa naye. Sema mchezaji kama Miquissone ni mchezaji ambaye ametutengenezea mazuri sana ndani ya klabu. Hakuna mtu asiyejua mchango wa Miquissone. Tukaona ngoja kwanza aende akatafute chochote kitu kule upande wa pili, ili akirudi hapa akija kusanya na za kwetu, tayari malengo yake yanakuwa ameshatimia. Kwa hiyo Miquissone atakuja na pesa ya kumlipa Miquissone ipo nyingi sana na inamsubiria yeye tu. Yes.
Pesa ya kumlipa Miquissone ipo nyingi sana inamsubiria yeye. Juzi kulianza varangati CEO Barbara baada ya kutangaza kula nyoya Ahmed Ally huyo. Hii taarifa hii wapenzi wa Simba mlipokeaje? Na kuna mengi yanaelezwa kutokana na hizo michakato ya chini kwa chini ambayo inaendelea katika bodi ya Simba.
Barbara kwa kweli alituuma sasa, yani huwezi amini ile mechi yenyewe mimi nilisikia ngumu sana kwa upande wangu kwa sababu japokuwa tulishinda magoli mengi 8, lakini ile taarifa ilituhuzunisha sana. Na nilikuwa nawaza kwa sababu gani? Lakini nilipokuja kuisoma ile taarifa yake vizuri nikaja kugundua kwamba hata kama wanaondoka Simba Sports Club lakini bado anaitamani na bado kuna kitu ambacho wanakitaka kwa wanasimba kwamba tuhakikishe kwamba yeye ahakikishe kwamba nimewachia kitu fulani kwa wanasimba, na ndio maana alisema nataka niweke mambo sawa, na ndio maana naomba noksi ya mwezi mmoja ndio niondoke nikiacha Simba mikono salama. Mimi sina wasiwasi naye sana kwa sababu hatuwezi jua kitu ambacho kimemuondoa kule ndani. Tutabaki tunajiuliza sisi maneno mengi yasipokuwa na majibu. Lakini yeye ndo anajua majibu ya kutujibu sisi ni kwa nini mpaka amefikia hatua hiyo, japokuwa yeye anasema anaenda kuangalia challenge sehemu nyingine. Lakini kwa wanasimba hatujafurahishwa sana na kitendo chake cha kuondoka, lakini tunashukuru kwa mchango wake kwa kweli.
Mengi yanaelezwa.
Yes.
Wana Simba baadhi wanaonekana kama wamechoshwa hivi na CEO.
Tumechoshwa? Hapana.
Nakwambia bora aende.
Hakuna, yani ukimwona shabiki anakuambia amechoka, amemchoka Barbara, huyo sio shabiki, kwa sababu ukiangalia kama sisi, unajua sasa hivi ligi ya sasa hivi ina wanawake wengi sana ambao wanaisupport team. Tunazunguka mikoani na team, tunasafiri na team, kwa sababu aliyetupa nguvu kwa wanawake ni Barbara. Kwa hiyo tukisema eti sasa hivi mtu anakuja anakuambia eti tulikuwa tumemchoka, bora hata alivyoenda, sio kweli. Sisi mtu ambaye alikuwa ameshatuchoka na tulishukuru Mungu alivyoondoka anajulikana. Ni kile kirusi ambacho kinatembea na bado kinaendelea kung'ata hata huko. Yes. Hicho ndio kilikuwa kinasumbua ndani ya Simba na tulifurahi kilivyoondoka. Wewe amini mimi sikio nilikula mpaka nikashiba, sijawahi kula hivyo. Nilivyosikia tu kaondoka.
Yes. Inasemekana kwamba Barbara alishiriki kutoa kipenzi cha wanasimba, kumuondoa Simba, namzungumzia Haji Manara, kipenzi cha wanasimba. Kwa hiyo wanasimba sasa hivi wamefurahi baada ya yeye kung'atuka, eti Manara ni kipenzi chenu.
Huwezi kuwa na kirusi kama kile hata siku moja, kwa sababu hata huko penyewe alikwenda upande wa pili, watu wanashukuru Mungu sana alivyofungiwa, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia alikuwa hata hawapi furaha mashabiki. Mashabiki ni kwa sababu gani? Yani walichukulia tu ile kwamba tumkaribishe kwetu kwa sababu ya GSM. Manara akachukuliwa na GSM, sio na wana Yanga. Ni mtu ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anamtamani Manara. Hata mimi kwa upande wangu siwezi nikamtamani mtu kama yule kurudi ndani ya timu, kwa sababu wewe unakuja kusema kwamba mimi nimezaliwa na timu yangu hii nimekuta, japokuwa babangu ni Yanga, mamangu si nani, mimi ni Simba Sports Club, Simba ndio ilonilea, Simba ndio ilonifanya nini, afu leo uje uondoke uikane timu yako kama hivyo, uanze kuongea shombo kwenye mitandao ambazo hazina adabu, kwa sababu zile ni shombo ambazo hazina adabu. Na ni mtu mzima lakini haangalii maneno ya kutamka. Siwezi nikamsupport kwamba eti niliumia eti kuondoka kwake. Mimi kwangu niliona ni afadhali alivyoenda, kwa sababu alitutolea mzigo ambao alikuwa anatung'ata sisi wenyewe ndani kwa ndani pasipo kujijua. Na ukiangalia kipindi kile timu mpaka ilikuwa wachezaji hawaelewani. Kuna viongozi wa Simba ambao walikuwa hawaelewani kwa sababu yake yeye, alikuwa na timu, alikuwa anatenga timu yake, na viongozi wa Simba alikuwa na viongozi wake ambao anawajua wao. Kwa hiyo alivyoondoka nadhani wana Simba wengi wamefurahi, na hayo yote yamekuja kuonekana baada ya yeye kuondoka. Yes.
Wanakwambia wachezaji walipiga kura ya kumkataa CEO kwa sababu ya posho ambazo waliahidiwa kwamba endapo mkifuzu kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika, Champion League hii, kuna posho ambayo watapewa, lakini baada ya kufuzu inasadikika kwamba fedha iliminywa, haikutolewa. Kuna ubahili ulipita pale.
Hakuna mchezaji ambao yani hakuna mchezaji ambao alikaa na mchezaji mwenzie eza wakaanza kupiga kura kwa sababu ya Barbara aondoke. Wachezaji wengi sana walikuwa wanamsupport Barbara. Tukiangalia kuanzia timu ya kiume mpaka kuja Simba Queens, ni mchezaji ambao kila mchezaji ambao akikata karibu na Barbara anajisikia fadhali, na sio wachezaji tu, hata sisi mashabiki. Tulikuwa tutembea na Barbara kwenye hamasa zetu, una fly, una enjoy, yani ni mtu ambaye alikuwa anatoa mchango mzuri ndani ya timu. Sasa hizo story ambazo zinaendelea kwamba wachezaji wamekaa wakapiga kula kwamba haondoke ni uongo. Hakuna story kama hizo. Yani hizo ni story ambazo zinatungwa tu kwenye magrupu huko. Watu wanaamka na maneno yao, wanaandika wanavyojisikia, lakini hakuna kitu kama hicho.
Yes. Hakuna kitu kama hicho. Nataka nimuulize swali binti yetu hapa.
Sawa.
Mambo Kama kawaida.
Poa. Kama kawa.
Simba damu. Mchezaji gani wa Simba ambaye unampenda?
Mchezaji ambaye Simba nampenda, Chama.
Chama.
Yaani akiwa Chama, haki ya Mungu mpira mtamu.
Wewe unasikia Chama anataka kwenda upande wa pili huko, unajisikiaje ukisikia kama hivi?
Sijisikii vizuri kwa upande wangu kwa sababu mimi Chama akiweka pale katika kikosi cha Simba, roho yangu ndio inakuwa najisikia vizuri. Chama! Mambo kama hayo.
Chama ndio mchezaji ambaye unampenda sana sana. Tofauti na Chama?
Hamna.
Hamna mwingine.
Mimi namkubali Chama tu.
Upande wa pili ukiangalia Yanga, una mchezaji gani ambaye unatamani kwa upande wa pili labda kidogo aje hata Msimbazi pale aongeze chochote?
Simkubali yoyote. Wale wale tu.
Wewe Yanga kwa Kuna Mayele pale.
Awe, simkubali yoyote. Hamna Mayele wala nani. Ni mwenyewe na Moses Phiri. Hatari.
Kuna Faisali.
Hamna lolote babu.
Bwana, okay. Kwa dirisha dogo hili hapo, unatamani mchezaji gani asajiliwe na Simba?
Miquissone.
Miquissone. Dau kubwa inasadikika.
Hela tunazo.
Simba hii ambayo inasadikika sasa hivi inapitia ukata.
Hamna ukata wote, maneno tu ya Waswahili.
Maneno ya Waswahili. Kwa hiyo
Lazima tusajili.
Lazima msajili. Miquissone arudi.
Anarudi. Chama Miquissone pale, mambo yote yanaenda sawa.
Sasa mbona unakwambia kwamba itakuwa Simba ya wazee, mnarudisha wale wazee?
Hamna wazee wote, maneno yao tushazoea hao.
Chama anaenda kumalizia.
Hamna.
Miquissone yule kashafanya kipindi cha hata kuja.
Afanye kitu gani?
Hata kuja na kitu kipya.
Hata unacho, yani ndio anazidi, yani atazidi kulinda vitu vizuri.
Hivi una wachezaji wa Simba Queen ambao unawafuatilia?
Hamna bado.
Simba Queen ufuatilia? Ufuatilia soka la wanawake ikiwa na wewe ni mwanamke pia.
Bado sianza kufuatilia. Mimi ukiniambia mambo ya Simba wanaume, mambo yanakuwa buruburu.
Simba wanaume sawa. Kwa Saido?
Namjua.
Unatamani upate huduma ya Saido Msimbazi?
Namkubali.
Taarifa ambazo zinasemekana kama pengine anaweza akarudishwa akasajiliwa na Simba. Vipi hizi?
Itakuwa vizuri akirudi Simba.
Akirudi au akisajiliwa?
Akisajiliwa.
Bwana shukrani. Na Vivi?
Yes.
Nilikuwa namuuliza kidogo dada yetu hapa nipate mawili matatu naye. Familia yenu ya mpira?
Wote watu wa mpira. Wote watu wa mpira.
Kuna Yanga kule?
Yanga wapo. Yanga wapo lakini ndio wanatuogopa sana wana Simba kwa sababu yani hata kama ikitokea siku Yanga imetufunga sisi Simba, hawana amani wakituona sisi. Yaani wakishaiona Simba tumeingia ndani, mashabiki wa Simba wanajua moto umeingia huo. Si inabidi wakae kimya tu hivyo hivyo waumie moyoni basi.
Na siku kama ukifungwa na Yanga hapa mtaani panakuwaje? Na ikiwa mnajulikana familia yenu ni Simba?
Wananijua kwanza waga wanisemeshi. Hawanisemeshi kabisa. Kwa mfano kama ile mechi ambayo tulifungwa na Mayele goli 2. Hakuna alonisemesha kwa sababu mimi niliingia ndani na viatu vyangu nikajikuta tu asubuhi kumekucha. Na asubuhi yenyewe nilishindwa kuamka, nililala kama siku mbili. Ni mechi ambayo inaniumiza mpaka leo. Na ni kitu ambacho yani sio naumizwa kwa sababu nimefungwa na Yanga. Kufungwa na Yanga nishafungwa sana, nimeshazoea. Mchezaji tu ndo anumiza. Kwa nini yeye atufunge sisi? Kwa nini yeye?
Mayele.
Yes, kwa sababu yule ni kutafuta sifa. Mchezaji kama yule hawezi kujivunia kwamba umeifunga Simba afu kutangaza kila kona mimi nimeifunga Simba sio nini. Ni sifa za kijinga zile. Na ukishaona mchezaji kama yule anajivunia kwa nini na alikuwa anasema na deni kwa mashabiki wa Yanga. Na deni ndio tutajua kabisa kwamba mchezaji ambaye alikuwa anasema na deni ni anaipenda Simba na anaenjoy sana kuifunga Simba. Kwa nini asienjoy kufunga timu nyingine? Yeye anajisikia la kwa nini nimeifunga Simba? Ya na yule pale hata kitokea kesho na kesho kutwa wamwambie nenda upande wa pili, atakuja ataingiza miguu yote miwili. Bila hata kukaribishwa tutamshangaa huyu hapa kashafika kwa sababu mchezaji, hakuna mchezaji asiyopenda kuichezea Simba na kukaribia katika makazi ya Simba Sports Club. Yes.
Bwana ni Vivian Simba huyo mwana Simba damdam, nilikuwa nikizungumza naye kwa mambo ambayo tumeyazungumza. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini ile fans namba 1 wa Battle TV unaweza kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe upate update zetu nyingi zaidi. Da Vivi, shukrani sana.
Nashukuru sana, asanteni. Yes.